Habari, karibuni tena Inside D_lab. Leo ningependa kuongea na wauza maduka au mtu mwenye genge na pia wateja ambao tunaenda kupata huduma sehemu hizi. Mtu anayeuza duka ni muhimu kuwa na njia za kukinga wateja wake, maana unahudumia watu wengi sana, una chances kubwa za kupata maambukizi. Alafu kitu cha pili, kama wewe una maambukizi unaweza ukaambukiza asilimia kubwa sana ya wananchi. Sasa, tufanyaje kupunguza hili? Ushauri wangu mimi ni kwamba tutumie ribbon. Kama una genge, unaweza ukatumia ribbon kuonyesha alama kwamba mteja mwisho kusimama hapa, ili kuweka ile distance kati ya mtoa huduma na mhudumiwa. Lakini njia ya pili ambayo tunaweza tukatumia ni ya kuchora maduara au miraba, kwamba mteja ya kwanza simama hapa, mteja ya pili simama hapa, wateja wengine subiria muhudumiwe, kwamba watu wahudumiwe kwa foleni, sio wajazane kwenye maduka. Kitu kingine ambacho mtoa huduma anaweza akafanya ni kuhakikisha anatakasa mikono yake kila baada ya kumhudumia mteja. Hii inasaidia kupunguza maambukizi kutoka mteja mmoja kwenda kwa mteja mwingine, lakini pia anajikinga yeye mwenyewe ambacho ndio cha muhimu. Kitu kingine ambacho muuza duka anaweza akafanya, badala ya kutumia sanitizer kutakasa mikono na maji na sabuni ambao kidogo inatumia muda mrefu, anaweza akatengeneza sanitizer kwa kutumia jiki. Na video chini ambayo inaelezea jinsi ya kutengeneza sanitizer kwa kutumia jiki, lakini kwa kutengeneza kwa ujazo mkubwa nitaelekeza tena leo. Kwenye video iliyopita nilielezea kwamba tutapima mililita 15 ambacho ni sawa na ujazo wa hiki kizibo cha dumu la lita 5 kwa kila lita 1. Lakini kwa sababu wewe unahitaji utahudumia watu wengi, unaweza ukahitaji kutengeneza lita 10 mpaka au lita 5 mpaka 10. Kama ni lita 5 utapima hiki kidude, hiki kizibo mara 5. Lakini kama ni lita 10 utahitaji ujazo wa mililita 150 ambazo ni sawa sana ujazo wa kikopo hiki cha mafuta ya nazi. Hiki kikopo kina ujazo wa mililita 150. Pia unaweza ukatumia chupa hii ya Fanta, sawa? Hii chupa ukijaza jiki yako mpaka kwenye pingili ya 12 utapata ujazo wa mililita 150. Kwa hiyo utakachofanya utasafisha chupa yako ya Fanta na maji, alafu utamimina jiki mpaka hii pingili ya 12. Alafu hii ujazo wa mililita 150 unaweza ukautumia kutengeneza lita 10. Kwa hiyo utaweka maji lita 10, alafu utaweka na jiki yako mililita 150. Utachanganya vizuri. Kwa hiyo mteja hatohitaji tena kunawa na sabuni, bali atafungua tu maji na kutakasa mikono na kuendelea kupata huduma. Kitu kingine ambacho ningependa kushauri ni kwamba mteja na mtoa huduma wote funika pua na midomo ili kupunguza usambazaji wa virusi hivi. Asanteni. Pia naomba mshare hii video, pia mlike na pia msubscribe ili tuweze tukafikia wananchi wengi zaidi. Asante.